Kaunti za Migori na Homa Bay zimeendelea kuandikisha ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika siku za hivi punde. Mashirika ya kutetea haki za kina mama yakisema kuwa hali mbaya ya uchumi iliyochangiwa na tandavu ya corona imesababisha hali hii. James Latano anatueleza zaidi.
Leo watetezi hawa wa haki za kina mama wamekuwa wageni wasiotarajiwa katika kituo cha polisi cha Migori. Hapa wamepanda miti kama ukumbusho wa wenzao waliodhulumiwa na hata kuuawa kufuatia dhulma za kijinsia, huku wakitoa wito kwa polisi kukomesha utepetevu na upendeleo wakishughulikia visa vya dhulma hizi.
We've chosen to do tree planting. We've chosen to do it at the police station. The reason why we chose the police station is because the police station is the main service entry point on issues of gender-based violence. We've done 50 trees, seedlings, in commemoration of the same gender-based violence, in solidarity with the gender-based violence survivors.
Kesi gender based violence inashika watu, mishawenishika, but naomba mwenye ako hapo nje saizi, juu mimi by that time ilinifanyikia, sikuwa naweza kwenda kuripoti, sikuwa naweza ambia mtu, but sahi at least kuna way mahali naweza kwenda kuripoti hizi GBV. Sasa naomba mwenye ako hapo nje kama akona issue na GBV, hata kama mwanaume amepiga ama nini ama kurape mtoto nyumbani, then unaambiwa uwache, mtatengeneza kama watu wa nyumbani, hatutaki mjitokele.
Hii ni sawia katika kaunti ya Homa Bay ambako viongozi wanakiri kuwa tandavu ya korona imesababisha uhasama katika familia nyingi, huku waathiriwa wakuu wakiwa ni wanawake.
There's a lot of pressure on families. There's a lot of, when with people with incomes falling, with job losses, there's a lot of pressure within families. So I think we must have a very candid conversation around the issue of gender-based violence, especially violence that is within families, of people killing each other, people murdering each other, children being raped. From the law enforcement perspective, we must have perpetrators of GBV being brought to book. And people must see that because so and so did this, here they are in jail for 20 years, they're in jail for 50 years. Law enforcement must work.
Ni safari ambayo akina mama hawa wanaamini kwamba kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali haswa vyombo vya usalama, basi watapata nafasi zao katika jamii na kuendeleza maisha yao bila tashwishi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori.
Tukisalia na hayo, katibu mwandamizi wa jinsia Rachel Shebesh pamoja na viongozi wa kaunti ya Kisii wameelezea masikitiko yao kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia maeneo ya Kisii na Nyamira. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa makao ya waliodhulumiwa mjini Kisii, viongozi hao wametoa wito wa ushirikiano kati ya wadau mbalimbali kukabiliana na ongezeko la visa hivi. Gavana wa Kisii James Ongwae na mwakilishi wa kina mama Kisii Janet Ongera wakiahidi kufanya lile wawezalo kupunguza visa hivyo. Kaunti ya Kisii imeandikisha nyongeza ya asilimia 23.
That deters this action, because if somebody does those things and nothing happens, then they are bound to recur. Yeah, otherwise I really feel very, very sad about this.
We cannot be the forefront of protecting women and Mama County. Sisi wenyewe ndio tunaficha wahalifu, tunawasaidia, tunaenda kunegotiate na families. Rape and violence is not negotiable.
Na si vizuri sana kuona statistics percentage ya Kisii is high, na ningependa kusema kwamba tupendane, wamama wapende wazee, si namna hivyo? Vijana wetu tupende wasichana wetu, tusiende kwa mambo ya dhuluma.
Wananchi wa report cases za gender based violence to administrators, kwa polisi na mahali popote, kwa sababu jamii ambayo tunapigana kila saa, na unapata wamama wanaumizwa, unapata vijana wadogo wanaumizwa, hatutakuwa na viongozi kesho.